Kuzipandisha.
Tunajua hii mambo ya anga huru, governor amempigania sana kuanzia mwanzo, na hivi tumeona matunda ya ile matunda ambayo governor amefanya kwamba kuhakikisha kwamba ndege zinakuja moja kwa moja mpaka Mombasa.
Nitauliza huyu PS wetu wa investment akirudi aende ajadiliane na shirika la KDC waweze kutenga pesa za kusupport the tourism sector. When KDC was formed, part of it was to fund the tourism sector, and we really want to strengthen that. So PS, we truly request that we support the tourism sector to get affordable financing to repair and modernize our hotels, to put in new investments. That is the only way that we shall be able to achieve the very steep target that we have of attracting very many visitors for the benefit of Kenya.
Tunashirikiana na Wizara ya Tourism katika mambo mawili muhimu, mambo ya tourism finance. Wale washikadau wa tourism ambao wako hapa wajue mambo ya tourism finance inatoka hapa kwangu through Kenya Development Corporation, na mambo pia ya biashara, zile changamoto ambayo washikadau katika hii sekta wanapitia, pia tunakuwa nao katika kutatua changamoto zao za biashara ili tuweze kuboresha utalii hapa pwani na Kenya kwa jumla, na vijana wetu wapate ajira.
Watalii ambao kwamba walioingia katika Kenya mwaka 2023 ni watalii milioni 2.09, 2.09 million. Watalii walioingia katika Kenya mwaka 2024 ni milioni 2.4, 2.4 million, which means we saw an increase in tourism in Kenya by 15%. Mombasa tuna uwezo wa kuweza kuleta watalii 3,000 kwa siku, ambao ukipiga hesabu inafika watalii 1,095,000 kwa mwaka mmoja. Lakini sharti lile ambalo kwamba lazima tulifanye ni lazima anga zetu katika Mombasa ziwe wazi.
Utalii inatupatia 7% katika ile tunaita GDP ya taifa letu la Kenya. Hivyo basi tunaona karibu takriban 1.3 trillion ambazo zinaingia kupitia sekta hii ya utalii. Vile vile tunaona kwamba utalii pia ime provide employment opportunity about 8% ambayo inakuja around 1.6 million wafanyikazi ambao wameandikwa either direct or indirect kupitia mambo yetu ya utalii. Kwa hivyo tunasema hii ni sekta muhimu sana ambayo hatuwezi kuipatia kisogo.